Leo ninao furaha kubwa sana kumleta hapa Dada Wa Jibu, mtumishi wa Mungu Nabii Oliver kwa mara ya kwanza hapa. Anakuwepo hapa kwenye Chomoza ya Clouds TV kwa dakika chache sana tutakuwa tunazungumza naye, alafu baadaye nitakuja kukaa hapa na Samuel Nathanael Sasali, atanieleza tu imekuwaje leo kachelewa. Najua kwa sababu mdomo amejaliwa wa kuongea, hawezi kukosa sababu ya kunijibu. Hilo najua hasina kabisa atanijibu, lakini naomba nimlete hapa Dada Wa Jibu Nabii Oliver kwa dakika kadhaa tu, alafu tutarejea punde kuzungumza na wewe. Good morning na karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Nabii Olivia, nimeokoka na ninampenda Yesu na ninamtumikia kwa neema yake. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Kufunguliwa Kwako. Ni wakati mzuri ambao naenda kukuletea habari njema, na nina uhakika Mungu atafanya jambo jipya katika maisha yako, na ninaamini ni wakati ambao umekusudiwa juu ya uso wa nchi kwa wewe kupokea muujiza wako. Nataka kusema na mama na baba na dada na kaka na mwanafunzi na wewe mtu ambaye umekuwa umekata tamaa, umekuwa ukiwaza mambo mengi, umekuwa ukiona ya kwamba nitafanyaje, inawezekanaje. Na kifupi ni leo ninakuletea tu story ya mtu ambaye alikuwa ameshafika mwisho kabisa na ameshakata tamaa, kama ambavyo wewe ambaye unanitazama umefika kwenye hiyo hali. Na si mwingine, tutatafakari kidogo maneno ya Mungu, na nina uhakika Yesu ninayemhubiri anaenda kukutendea jambo jipya. Karibu sana, fuatana na mimi. We ambaye unakula unaweza kusitisha kidogo, we ambaye unaendesha gari, we ambaye umepumzika, na we ambaye ndio kwanza kumekucha asubuhi unawaza ufanye nini. Ninajua Mungu analo jambo jipya kwa maisha yako. Na we ambaye uko mbali, katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Ninajua Mungu atakugusa hapo hapo, hata kama wewe ni mgonjwa. Ninajua ni siku yako na ni siku nzuri ambayo Bwana ameikusudia. Basi nataka kutafakari na wewe jambo ambalo yuko mtu katika kitabu hiki cha Biblia alipita kwenye hali ambayo hata wewe dada, wewe mama, wewe mwalimu, wewe kiongozi, wewe mwanafunzi, wewe mkulima, wewe mfugaji, wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye umekusudiwa na Mungu kusikiliza kipindi hiki, ambaye alipita kwenye hali kama ya kwako. Na nitasoma kwenye maandiko matakatifu katika kile kitabu cha Luka Mtakatifu na sura ile ya 8 mstari wa 40 kuanzia wa 49. Nitasoma kwa jina la Yesu. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo, alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto wa mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kuomboleza. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara akasimama, akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia. Hii ni stori ambayo iliwakuta watu ambao walikuwa kwenye familia, walikuwa wameshafiwa na waliamini katika hali waliokuwa Mungu bado ana uwezo wa kufanya jambo. Nazungumza na mama na baba na kaka na dada na binti ambaye umeshafikia mwisho na watu wanakuona kama wewe ni usumbufu. Kuna dada unanitazama, watu wanakuona wewe ni tatizo kwenye familia kwa sababu ya addiction. Labda umekuwa na addiction za kuvuta sigara, kunywa pombe, kufanya vitu tofauti. Yaani watu wamesha kukatia tamaa. Leo ninayo habari njema. Nilipotafakari kuhusu hii story nikagundua ya kwamba kuna matukio matatu yalikuwa yanaendelea hapa. Tukio la kwanza ni la mtu Kufa, yaani Yesu alipewa taarifa ya mtu kufa. Tukio la pili ni masuala ya hofu. Tukio la tatu tunaona suluhisho, Mungu analeta suluhisho la nini kifanyike. Tukio la nne, tatizo limetatuliwa. Nazungumza na mtu ambaye stori hii ina relate na maisha yako. Yaani huyu binti alikuwa ameshakufa. Tunaona wakatokea watu wengine wakaenda kupeleka lile tatizo kwa Yesu, lakini hapo hapo wakatokea watu wengine wakaanza kuwabishia wale na kumwambia msimsumbue mwalimu. Waliona kama lile tatizo kwenda kumwambia yule ni kitu hakiwezekani. Upo mama unanitazama, unapiga kelele, unaenda kwa madaktari, umeenda kwa wachungaji, umeenda kwa waganga wa kienyeji, lakini yuko mtu wa karibu na wewe anakuambia acha kuhangaika, usisumbue watu, na wewe mwenyewe umekata tamaa. Yesu aliwaambia kwamba msiwe na hofu. Unanitazama, una hofu, una kazi, una hofu, unaumwa, una hofu, watu uliowaamini wamekuacha, una hofu, umefeli mtihani, una hofu, baba amekufa, familia imewainukia, mnataka kunyang'anywa vitu ambavyo ni urithi wenu. Hofu tayari imeshaingia. Tunaona hawa pamoja na kwamba walienda kupeleka kesi yao kwa Yesu na wakatokea wengine wa kuwavunja moyo. Wako watu wanakuvunja moyo dada, wako watu wanakuvunja moyo kijana, wanakuambia kupitia hiyo kazi wala wewe utakaa utoke. Uko mwimbaji unanitazama, unasikia kabisa nyimbo zinatoka ndani yako, lakini ukinapoenda kwa maproducer wanakuambia lazima uwe na fedha nyingi. Uko dada, wanaume wanakudanganya kila siku, wanalala na wewe wanakuacha. Kila mahali unapoenda kuomba kazi haupati. Nataka leo nikutangazie na nikwambie, katika hiyo hiyo hali ya kufa bado Mungu anaweza. Unachotakiwa kufanya ni kuondoa hofu. Hofu ni kinyume cha imani. Je, wewe unaamini nini? Katika kile kile unachokiamini uko uwezo wa Mungu wa kukuvusha. Watu wengine wanakusumbua, wanakuambia usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Mimi nataka nakuletea habari njema ya kwamba chochote ambacho Mungu alikikusudia kwenye maisha yako kitatokea katika jina la Yesu. Unachotakiwa ni kukataa hofu. Hata kama madaktari wamekwambia una HIV positive na hapo ulipo sasa unakunywa vidonge. Huyu binti alikuwa amesha kufa, lakini Yesu hizi taarifa hazikumtia hofu. Yeye aliamini ya kwamba hata magonjwa ya yule ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ninadhani ninaongea na baba ambaye una madai yako, unadai serikalini muda mrefu, alafu wale watu masekretari wanakuzungusha. Nataka nikwambie, ondoa tu hofu, amini ya kwamba Mungu bado anakupenda, Mungu bado anauweza, Mungu bado anaweza akainua mtu atakaye kufariji, atakaye kuoa, atakaye kutetea mafaili yako na hiyo kesi ulionayo ikaisha. Nabii Olivia leo anakushika mkono na napaza sauti yangu kwa Mungu. Tatizo lolote ulilo nalo, hebu Mungu akutetee. Tatizo lolote ulilo nalo, hebu Mungu akusaidie. Tatizo lolote ulilo nalo, inuka, simama, tembea, kafanye biashara, kafanye kazi, kasome kwa bidii. Watu waliokuumiza, watu waliokudharau wasamee. Watu wanaokucheka wewe waache, wewe mwangalie Mungu, maana ana uwezo, maana ana nguvu. Natamka na natabiri kwa maisha yako, Mungu akaing'arishe nyota yako, Mungu akakupe watu wa maana watakao kuinua, Mungu akakupe watu ambao watakutetea, ukashinde hiyo kesi, ukaponywe magonjwa. Wewe ambao unahitaji kusoma, nasema utasoma mpaka upate PhD. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Mimi niko hapa, nataka niombe na wewe ambaye unasema, Nabii Olivia, nimeelewa. Nabii Olivia, sitalia tena, na niombe nifufue kila kitu kilichokuwa kimekufa kwenye maisha yako. Mungu ninayemtumikia hana dhehebu, hana kabila. Yoyote ambaye utaamini unapokea muujiza wako. Baba, naachilia uweza, nguvu na mamlaka ya ajabu ya kumtetea binti huyu, ya kumtetea kijana huyu ambaye familia imeshamwacha na kusema anavuta bangi na kusema anavuta sigara. Pokea kushinda katika jina la Yesu. Ninafufua karama na vipawa, vipawa alivyoweka Mungu ndani yako vikatimia. Nafufua kazi yako, nafufua huo mwili, afya njema, nafufua watu waliokuwa wamekukataa. Pokea uwe mzima. Basi karibu tena siku nyingine, na wewe ambaye unamhitaji Yesu unaweza kunipigia simu. Niko Sinza, Dar es Salaam, Tanzania, ndipo pale tunamtumikia Mungu. Wewe ambaye uko karibu, karibu kanisani, na baadaye utaziona namba za simu zikipita hapo.
Karibu tutafakari. Nina uhakika chochote kilichokufa kwenye maisha yako Mungu anaenda kukutetea. Shalom, shalom.